Kwa hiyo kama vinakuja vitu kama hivi, basi ni chachu hata kwa wasanii kuwa motivated kufanya kazi kwa viwango bora kabisa. Kuna watu wamefanya vitu vingi sana kwa hii miaka yote hapa, lakini hakuna mtu alopewa tuzo heshima yake wala chochote. Kwa hiyo vinavyokuja vitu kama hivi kwangu mimi, ndio maana umeona niko hapa, nimesupport 100%.
Tutegemee nini kwa Stamina ndani ya tuzo hizi? Yani tutakuonea wapi na wapi?
Sasa mimi sijajua. Unajua huu ni mwaliko. Mpaka umeongea kama nishakuwa nominated. Relax.
Ukipiga zile za mbali zaidi, ukijiangalia kama Stamina.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kusupport tukio, sijui chochote binafsi. Ndio kwanza nataka niingie humo ndani nisikie nini kinachojiri. Kama ni issue ya tuzo, uwe nominated, usiwe nominated, nominated, yote ni heri.
Yeah, hivyo hivyo.
Cha msingi ni kazi nzuri. Basi.
Tukirudi kwenye kazi, kwanza hongera sana kwa kazi nzuri ulioifanya 2021. Hongera sana.
Shukrani, shukrani sana.
Ni moja ya wasanii ambao wa hip hop uliotoa albamu kwa muda mfupi na kutikisa zaidi katika kurasa mbalimbali za kusikiliza music hasa Boomplay.
Yeah.
Ni njia gani ambazo watu wamejiuliza, ulionaje albamu ile mpaka ikawa vile? Watu hatujategemea ujue.
Mimi ni msanii, tegemea chochote kutoka kwangu kwa muda wowote, na bahati nzuri naipenda kazi yangu na naifanya kwa weledi wa 100%. Kwa hiyo siwezi kukulisha kitu kibovu, sijui unanielewa. Kwa hiyo ni I trust my process, yani process yangu mimi naiamini zaidi. Kwa hiyo kama nilikupa kitu bora, basi jua kabisa nilikiandaa na nikakifanya kiwe bora. Yeah.
Upo Stamina, lakini pia una represent Rostam. Obviously Roma yuko Marekani kwa kipindi kirefu sana sasa hivi.
Yeah.
Tunaweza tukamzungumzia kidogo Roma kwa kwamba yuko kule, lakini wamekuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha. Labda zungumzia kidogo kutokuwepo kwa Roma hapa kwako, unajisikia?
Siwezi kujisikia vizuri by the way. Afu jioni hii tu ni yeye aliniambia bwana, hem nenda kajue. Nilimwambia bwana naenda kwenye tukio kwa, akaniambia hem fika juu afu unifahamishe nini, kwa sababu yeye yupo huko hawezi elewa nini kinaendelea. Ndio sababu niko hapa, kwa hiyo nikitoka hapa nitamfikishia bwana, wewe huku kuna hichi na hichi na hichi, kwa tujue tunafanyaje fanyeje. Yeah.
Stamina, ukiwa Bongo na miss sana kuwepo kwa Roma karibu yako ili muweze kufanya kazi kwa pamoja kama ilivyokuwa zamani.
Na sasa ataimisi zaidi ni Maivan, sio ukaribu unaozungumzia wewe. Ndio Maivan atamisi zaidi. Mimi ni mwanangu, tunafanya kazi pamoja, tunaenda studio, tunacheka, tunafanyaje. Lakini kwangu mimi sioni hiyo kama ni issue tena, kwa sababu siku hizi bwana mitandao imeturahisishia. Mimi nafanya kazi na Roma kama wewe tu. Video calls, WhatsApp calls, tuna chat, tunatengeneza hichi. Tumefanya project karibia 4 na yeye yuko Marekani na zime work out. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ni vitu vinaenda. Yaani umbali sio tena issue. Huo sasa huo ni wa Maivan, huo ndo labda utatesa, lakini mimi I'm good.
Swali hili linaenda kuhusu wote, Bwana Mutro kusogea kidogo ili ndio tuulize swali wote kwa pamoja. Nyinyi wote ni wanamuziki wa hip hop. Je, tunategemea nini 2022 katika upande wa hip hop? Maana ni muziki ambao unaendelea kufanya vizuri zaidi.
Motra, naomba wajibu.
Sio mbaya kama mkishia naongea neno moja.
Bana, mimi nafikiri tu watu wategemee vitu vizuri, kwa sababu kama bro alivyosema, sisi ni wasanii ambao tumefocus kwenye kazi. Kwa hiyo hata sisi pia ni mashabiki wa kazi zetu, kwa hiyo tunapenda kazi nzuri before hazijatoka. Kwa hiyo lazima na sisi pia tuwaletee vitu vizuri zaidi. Yeah, kwa hiyo mtegemee vitu vizuri tu kutoka kwetu.
Okay, Stamina, tuliweke sawa hili. Stories zimekuwa ni nyingi sana, comment ni nyingi sana, kila ambacho kinaendelea kati ya Stamina na Young Dee.
Okay.
Sasa uko sawa wewe kati yako wewe na Young Dee?
Kivipi yani? Hizo comment uliziona kwa nani?
Majibizano ni makubwa sana mtandaoni kwamba Young Dee anadai kwamba yeye ni mkali zaidi yako, lakini kuna watu ambao wanasema wewe ni mkali zaidi yako.
Nani amedai? Nani amedai yeye mkali?
Young Dar es Salaam.
Sasa siwezi. Very simple. Sasa umuulize yeye. Ulinisikiliza mimi kaka? Sijawahi sema chochote maskini ya Mungu. Au tu nikurahisishie tu mimi sio mkali.
Natamani kusikia kutoka kwako.
Vipi hiyo? Fresh.
Unadhani labda Rostam ana nafasi gani kwenye tuzo hizi ambazo zinaenda kutolewa tarehe 26 mwezi wa 3?
Ni waahidini tu 2022 nikisema itakuwa Rostam 100 nitakuwa nakosea, lakini tulipisha Rostam mwaka jana kwa sababu kuna project zangu za album sijui nini, kwa hiyo ndio maana hata ngoma tumetoa ngoma mbili tu. Lakini mwaka huu yes ndio umeanza. Kwa hiyo tegemea vitu vingi kutoka kwetu, na issue ya tuzo. Issue ya tuzo ni jambo la heri, uwe nominated usiwe nominated, ni baridi tu. Cha msingi fanya kazi nzuri, kwa sababu hakuna mtu anayekuingiza wewe kwenye category kama hauna kitu kizuri. Kitu chako kizuri ndio kitakuingiza kwenye category. Kwa hiyo hizi ni chachu za ufanyaji wa vitu vizuri. Hii ni chachu kwa wasanii wote pia kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo tuombe Mungu mwanangu.